Mbishi huyu hapa tuko naye, Mawenge pia tupo naye, Black Ninja yuko hapa, shikaji zangu.
Yes. Oh yeah.
Ujumbe wangu hivi ulikufikia kweli mkubwa? Maana niliagiza watu wa hip hop wakufikishia ujumbe wangu kwamba Tukusa ijayo ni wemo.
Nani Black Ninja sasa.
Nilipata, niliambiwa inabidi tuwe kwenye intro. Kwa tutamtoa Moisa tutakuweka hapa.
Kesi ishakuwa ngumu.
Tuangalie kama Bongo Flava utauacha.
Ah, lakini ukimwona unaona anaweza na kitu.
Amesi hip hop kabisa.
Unaona hip hop kweli huyu?
Kuna namna ya kumweka sawa, tutaenda sawa.
Kumbe utawekwa sawa kaka.
Au unju ukinizumu mimi sio mtu wa hip hop.
Utaratibu ni kama vile vile Mwalimu Nyerere alisema kwamba kama Muislamu utaapishwa kwa msahafu, kama Mkristo kwa Biblia, na kama hauna dini tutatafuta utaratibu wa kukuapisha, lakini lazima uape.
Yeah. Ah, wewe ulifikiri unaingia hivi tu kwenye Tukusa.
Bwana.
Lazima viapo viapishwe.
Ndio.
Ushanielewa? Kwani Songa kwenye Tukusa wewe uliingia vipi? Na wewe walikuapisha?
Mawenge unamaanisha?
I mean,
Ah, vita tayari nishakula viapo muda mrefu. Kwa hiyo tulokula viapo tunajuana. Wale ambao wajala ndo tutatafutia na mesi keshapaga.
Si ndio?
Yeah.
Kuna shares sana kwenye ngoma hizi za Tukusa, mpo wengi kichizi. Ukiwa na kuna mwingine huyu anaweza kuwepo, nyingine anakuwa hayupo fulani, anakuwepo fulani. Mfano ndo Ninja ndo anakupigia simu pale Mawenge, sasa kuna hii nyingine inabidi tuifanye ile. Kuna shares la watu washadumbukiza pesa, nakwambia kuna fulani, kuna fulani. Huwa unataka usikilize kwanza ujue nani kakalisha zaidi au unatuma tu verse baridi?
Na Ninja pia hana utaratibu wa kukusikilizisha walichofanya wengine.
Eh bana.
Kama kuna mada husika atakwambia hii inahusu kitu fulani. Kama ni kuachia tu wewe ambacho unacho atakwambia hii wewe kuwa huru tu kuchana ambacho unajisikia kuchana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe utakuta wenzako kama walianza utawasikia baada ya kuingiza.
Eh bana.
Au kama watakuja baadaye basi na wao watakusikia wewe baada ya wao kuingiza za kwao.
Kuna kuwaga na ruksa ya kufuta verse na kurudia mara baada ya kumsikia nikiwa pili kakumaliza.
Unaruhusiwa actually kama unaona hii mbaya ya black hiyo mimi
Kwani nikiwa pili yupo kwenye Tukusa? Hayupo.
nikimbishi namaanisha ya. Mimi naweza nikasema bwana Ninja hapana, verse yangu kama dhaifu sana bwana. Naomba niikoleze wino.
Mnafanyaga session ya pamoja au kila mtu anafanya kivyake vyake?
Inategemea. Kwa mfano mnaweza mkakutana watatu wote mmepangiwa siku moja. Mimi naweza nikafika pale labda siku hiyo nimekutana na Kado, labda na Kalapina, umeona bwana, lakini kuna wengine walishaanza au wengine watafuata. Kwa hiyo inategemea na mmekutana wakati gani. Yes.
Si ndio?
Lakini japo Black Ninja anapendaga ikiwezekana wote tuwe hapo. Sasa ubaya tunapishana kwenye majukumu.
Mweshazi. Si ndio? Mambo yashakuwa mengi.
Baba Malcolm, hii ni Tukusa ngapi kushiriki?
Zipo nyingi, yani kwanza hata sijui, kuna nyingine hadi nakataa, naambia hizo Mwachege tu ambassador. Tukusa kila siku ukija sasa mzee kuna pesi yangu ya Tukusa. Sijui hata nimefanya ngapi hadi sasa hivi, ila zipo nyingi sana.
Alright. Na shai kufuta verse mara baada ya kuona kuna mtu kakufunika.
Bana. Mimi sijawahi kufanya verse kwanza sijawahi kufanya muziki wa kufunikana.
Alright.
Mimi ukinifuatilia hata toka tunafanya kazi na kina One na kina Stereo, manyimbo mengi ukiangalia mimi kwa mara nyingi, na kama sijawa wa kwanza kuingia booth kurekodi, basi mimi ndio wa kwanza kufungua verse, kwa sababu hata tukiambia bwana andikeni ngoma, mimi nakuwa wa kwanza kumaliza verse. Yaani unaweza kusema nilikuja nayo, kumbe ndio tulichorea hapo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inasababisha mimi mara nyingi nakuaga nafanya mapema, kwa sababu mimi sipendi kulaza zege. Kwa hiyo yeah, it is what it is.
Alright.
Video ngumu haihitaji vixen.
Haihitaji kabisa.
Lakini watu wanatakiwa wajue
Hivi
Wagumu tuna
kuwa Tukusa haina mwisho.
ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta umezaliwa leo ukaja kuingiza.
macho. Yani macho yanapenda na yenyewe ya testi kama ulimi, yani vitu vitamtamu vyenye ladha nzuri, sio?
Yeah.
Kuna dhana zilikuja, video inafanyika, mtu anataka Lamborghini, mabenzi, manini, yani magharama makubwa, lakini je, are you sure kitu ulicho invest hiyo video yote kitarudi baada ya hiyo kazi kutoka? You see, sasa hivi watu wamekuja na ujanja wao, wanaita visualizer, sijui mtu atengeneza clip kama kitu tumefanya na Chief Godlove vile. Ile tayari ni video, kwani pale unioni, haujaniona mule?
Si ndio hapo?
Tumekuona eh.
Sasa unataka kingine nini? Kwa nini nichukue helicopter mimi wakati najua hela ya kurudishia hizo kwenye hizo helicopter sijui nitazilipaje baadaye kazi ikishatoka? Hamna mchongo ambao utasema hii sasa ndo kwenye show yako tumeangalia tumeona umeweka hadi helicopter, kwa hiyo inabidi tukulipe hela nyingi.
Da.
Hakuna mtu ana consider hiyo. Cha msingi sura yangu umeniona pale, yule ndio mimi yule, basi natosha.
Twende.
Kuna ngoma umefanya na tumezungumzia Ghetto Ambassador hapa sasa hivi. Kuna ngoma umefanya naye inaitwa Naona. Mle kuna mstari unasema media zinatoa promo kwa shobo.
Na Mansuri, yeah.
Upendezi na aina ya promo ambazo media zinatoa, unahisi wale wanakuwa wanatushobokea?
Shobo unajua zinakuja vipi? Ni pale unapojaribu kumzungumzia mtu ambaye hajafanya kitu mpaka azungumziwe. Yani hana content. Yani hajafanya chochote, lakini Just to be there, just kuleta tu labda uchawa, kujifanya tunajuana naye, labda atanipa mchongo next time nikimletea letea show.
Yeah.
No, sisi hapa ukituangalia sisi tukiona tumekuja kama hapa sasa hivi, unafikiri tumekuja tu kwa sababu tumekuja kuuzauza tu sura humu?
Kuna litukusa limewaleta hapa.
Ni hapana, kuna kitu kimetuleta. Kwa hiyo hata nikiwa nyumbani Mauki mwenyewe anajua kwamba bwana Niki, vipi tunaweza tukafanya jambo siku fulani, naambia sasa mwanangu mimi nitakuja kuongea nini? Hebu nivumilie kwanza, na albamu yangu labda inakuja, labda inaitwa Kisu cha Buchani, au tuna EP inakuja mimi na Miracle Noma inaitwa Wachimba Chumvi, ile ikitoka ile niite pale nakuja, hata mzuko akuja. Lakini sijafanya kazi, nimekaa kimya tu, niko idle, niko pending, nimekuwa bondi huko. Wewe unakuja kuniambia njoo kwenye interview. Yaani watu nitakuja kusemaje? Tutakuja kuwasema watu tu. Ndio hicho kitu sitaki.
Kwa zile interview ambazo zinatokana na stunt za watu, wewe uzihusudu wala nini zile?
Kwa mfano stunt gani?
Chino kapokonywa mjengo.
Hizo.
Stunt gani? Sijakusikia Mawenge.
Hivi unajua
Stunt kama Chino kapokonywa mjengo.
sanaa imekuwa feki kiasi kwamba juzi kati niliona Gigy Money anaumwa. You see? Lakini ukienda kwenye comments zile ukisoma unagundua kwamba yani inawezekana sister yuko serious kweli anaumwa, lakini watu kutokana wanajua maisha ya wabongo tulivyo, yani maigizo, yani kiki zimekuwa nyingi.
Maigizo.
Kwa hiyo anaona kwanza mgonjwa gani huyu amevaa na glasi zake nyeusi kwenye wheelchair nini apelekwa wodini. Anaonekana mgonjwa huyu anapata muda wa kuvaa miwani apendeze, ana wigi kali.
Da.
Kweli mgonjwa.
Anaonekana sio, lakini kumbe maybe she's seriously sick. Ushaelewa? Kwa hiyo unaweza kusema kanyang'anywa mjengo. Kwa hiyo kwanza mnasema kanyang'anywa mjengo, mna uhakika kwanza ulikuwa wake?
Wake, unajuaje?
Yeye alisema nyumba zake, magari yake, mna uhakika
Hapo ndio.
Leo mtu akanyang'anywa, ananyang'anywaje mtu cha kwake?
vitu vyake? Kwa hiyo muda mwingine jaribuni kumfuatilia hata Konki Master zile interview zake, anawachimbuaga, anayajua hayo mambo. Yeye akiongea na lisha give up game hili linasema sema watu.
Si ndio?
Lakini yule jamaa anajua vitu vingi, kila kitu. Yule anajua hadi Simba na Yanga kwa nini waliahirisha wa kucheza mara ya kwanza. Ukimuuliza Konki anajua hivyo vitu. Na yuko sahihi kabisa.
Sasa ukiuliza Konki lazima akupe jibu.
Kwa hiyo kwanza nyie ndo mnanisanua. Kanyang'anywa nyumba tena.
Mawenge ndo alikuwa anatuambia hapa.
Kwa mfano
Ni mfano au kweli?
Kushangaa na yale marenji tena mdogo wangu wa mnyang'anya itakuwaje?
Lakini si tuna uhalisia. Yami anasema anatamani kujiua, kachoka kwenye game na nini? Vitu kama hivyo tutaki kumuita kumuoje.
Nilipoona ile post nilikuwa nategemea msiba anytime soon. Yupo hai hadi leo.
Bado ipo hai.
Donald Trump, kamuulize Donald Trump. Kukosa risasi ya sikio. Katuletea naye maigizo. Kwa tunashindwa kuelewa naye alipigwa risasi au ile siku mbili sikio limepona, kapiga kampeni kawa rais.
Si ndio?
Unaelewa?
Game ya bongo sasa hivi ilivyo, naongelea hivyo kwa sababu pia imekuwa imetokea pia kwenye upande wa hip hop na upande wa bongo flava. Ilitokea pia kwa Rosa Ree, kuna kipindi alisema kwamba naye anasumbuliwa na afya ya akili, mambo ya depression na vitu kama hizo. Sasa hivi wasanii pia wamekuwa wanafika viral, wanajitangaza kabisa mitandaoni, mimi na depression na vitu kama hizo.
Wanadeka.
Ah, ni wanadeka eh?
Wasanii wanadeka. We kuna watu wana matatizo mtaani, wasanii wanapenda sana kulialia mzee wangu. Eti msanii anasema jamani nichangieni ninunue gari. Wewe msanii mkubwa analalamika sina gari, anataka achangiwe apewe msaada gari. Unaona matatizo haya tofanana, wewe unataka gari, kuna mwenzako ajala toka jana. Wewe unasemaje wewe una matatizo? Kwa hiyo wasanii waache tu kudeka.
Imagine.
Sema huyo anayetaka kujua alifanyaje? Nani huyo?
Yami alisema nataka kujua.
Huyo anadeka.
Ya sasa tu maisha yamekuwa magumu.
Sasa wewe kuna wadada wako mtaani wanawezekana wana vipaji na hawajawahi kupata mtu wa kumshika mkono.
Anadeka.
Kuna mtu anatoka mkoa anakuambia nimetoka mkoani kwetu, nimekuja kufanya mziki nikasaidie familia nyumbani, wananitegemea. Kwa hiyo by any means ngoja nipambane. Na hajawahi kukutana na mtu wa kumshika. Wapo wadada hivi na wana vipaji.
Yeah.
Sasa wewe umefanya kazi huko chini na Nandi, shemeji yako Billnass, studio unapanda renji unaenda unataka kumkufuru Mungu nini wewe tena?
Everybody knows you.
Nataka kujiua eti.
Ni wasanii wanakuwa wanataka huruma, yaani kwenye kudeka hapo inawezekana kuna vitu vingi.
Kwa sababu ni watu wa umma, kwa hiyo wanataka huruma ya umma, they wanaita ni public sympathy. Wa umma uwahurumie, wanajihisi kwamba wana deserve sana. Lakini wale wakiacha maisha ya sanaa, wale ni binadamu kama binadamu wengine wa
Sure
For sure.
kawaida.
thing.
Ushaelewa? Kwa hiyo wasanii mimi nafikiri ni wanadeka tu. Kuna wasanii kila siku wanataka wao, mwingine tu kiumwa labda ile kachangiwa, kesho mwandishi wa habari unaenda kumhoji yule unakuta kafanicha mpya, masofa mapya, wakati sisi tulikuwa tunajua anaumwa. Sasa inafika hatua ukiumwa kweli watu wanakuwa hatuelewi, tunajua huyu kaanza tena kudeka deka huyu.
Yeah.
Si ndio? Side effect ya show.
Sisi sikiza, kuna mwanetu mmoja chuoni ameshaua wazazi wake wote, yani kinadharia nadharia kwamba akishakula ada hapo bwana, nilivyorudi nyumbani nikakuta nipata msiba, babangu alikuwa ananilipia ada amefariki.
Ila wapo.
Oh, pole basi utafanya mtihani alafu tutakuingiza kwenye ile anadhaminiwa pale labda mkuu ni nini fresh. Haya, next semester kaja kamuua tena bi mkubwa.
Da.
Umeona bwana, kama kawa sasa hivi nimebaki yatima. Kwa hiyo ni nini naye kaingizwa kwenye mpango maalum wa kusomesha watoto yatima. Tukaenda sasa ikafika siku sasa kabla tujamaliza mwaka wa tatu baba yake akafa kweli sasa babake sasa.
Du.
Na pale michango pia tulishamchangia ya mwanzo. Watu wakasema kwani wewe una baba wangapi?
Da.
Baba yako tulishamzikaga wewe umeshasema amefariki.
Alitangaza na kifo cha mzee cha mara ya pili.
Cha pili tena anakuja anashindwa kutuambia, tuambiaje nimefiwa?
Ah.
Wakati mzee
Wakati tayari hao wanaamini mimi nishari. Kwa hiyo hiyo kutafuta tafuta huruma, kujiona wewe ni mtu wa umma unastahili sana. Wewe bro, kuna watu dogo janja hivi aliozungumzia watu wanakunywa chai karoti, usifikiri utani ujue hata hiyo chai karoti sometimes haipatikani. Kwa hiyo hii wapunguze huu feki huu. Sasa hivi habari wewe ya kweli kuhusu mimi natakiwa kwambie labda P au huyu, kwa sababu ndio watu za Niki tulikuwa naye jana hivi. Lakini habari za kwa watu hizi
Yeah.
ndo mbaya.
unaweza kusikia hata mtu ameshafariki kumbe yupo.
Side effect ya mchongo kama huo ambao watu wanaamua kuuleta public sana, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli kinasumbua watu kweli kweli. Ukisikia mtu ana depression kweli, mtu anapagawa, anaweza kuwa na mahela lakini hela zake hazimsaidii chochote.
Afu anakera ukienda kwenye mambo ya drip check wanasema hii saa ya kama saa hela nyingi sana, hii cheni milioni 8. Ukiumwa malaria tu unaanza kulalamika lalamika, Watanzania wakuone huruma.
Kwamba mchango.
Si ndio?
Ndio maana watu wanakuwa wanasi kama mna hela nyingi sana afu mkiumwa mnakuja kutupigia kelele huku.
Si ndio? Side effect ya jambo kama hilo hapo hilo, kuja public kama hivyo, kuonekana watu maarufu au watu wanaojulikana ambao wapo kwenye sanaa wanakuwa wanapeleka vitu kama hivyo kwa kuchukulia kama ni jambo la kawaida, inakuwa ni nini kwenye jamii?
Yani kupeleka matatizo yao ambao binafsi kwenye hadhira ya watu au kwenye kadamnasi.
Sure. Si ndio?
Si ndio huruma bro? Yani kwamba yeye kwanza unahisi kwamba, ngoja nikwambie, kwa mfano ukikaa ukiwaza mimi hapa ndio 20% mpaka mheshimiwa labda naibu waziri mkuu amesema, anasema mimi bwana napenda chunga tamaa mbaya, sijui kipato chako, si amenukuu ule wimbo wa 20%.
Yes.
Ukikaa 20% ukisikia mpaka waziri mkuu msaidizi anakuongelea wewe afu una 100, unaona kumbe mimi kuna kitu nimeifanyia nchi, mimi natakiwa nilipwe.
Imagine.
Kwa nini sipati kama waziri mkuu mwenyewe kasema? Nyie nani? Umeshaona? Kwa hiyo unaona kwamba wewe unaweza ukawaamrisha watu wakusaidie. Na sio kila mtu ana bahati kama Chidi Benz. Chidi Benz watu pengine walimsaidia hadi wakamsusa wengine. Lakini hakuna watu hawajamkatia tamaa kwa sababu bado yuko hai. Lakini sio kwamba alikuwa anaenda kuambia watu nastahili kusaidiwa, mimi ni Chidi Benz, kwa nini mnaniacha hivi kwa hizi? Wewe ulivyotoka huko na mambo yako, kuna watu wengine wana matatizo kuliko wewe ujue.
Kweli.
Alafu hata kama umeingia kwenye matumizi ya vitu kama hivyo, wewe sio wa kwanza, kuna wengine tena wamechakaa kuliko wewe na hamna hata mtu wa kusema kwamba tukupeleke sehemu fulani wakakusaidie. Ushaelewa?
Nakuelewa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni ile kujihisi kwamba nimeitendea kitu nchi yangu au career yangu au sanaa yangu, nastahili kulipwa yani.
Yes.
Na hapo hicho kitu sijalipwa bado sijakiona.
Si ndio?
Yeah.
That's too bad. Tumemzungumzia Chidi Benz hapo, CEO ama founder wa Tukusa. Ushakufikiria kumweka Chidi Benz kwenye Tukusa zijazo?
Yeah, ipo kwenye, nahisi ipo kwenye progress na nahisi nina verse tayari. Kwa hiyo Tukusa zipo nyingi sana.
Haya Chidi, eh? That's wonderful.
Tukusa zipo kuanzia sasa hivi mpaka tutapozeeka. Kwa hiyo yani bado zipo na Chidi
Safi.
Sasa fulani ni Babu Mawenge.
naye yupo.
Sio mpaka kuzeeka, mpaka tukifa.
Yani mpaka
Yeah.
kuzeeka, tukifa tutakuwa
Zitaendelea kutoka.
Yeah, man.
Itakuwa fresh, eh.
nahisi zitakuwa hazitoki sababu wengi hawa.
Yeah.
Kimapato zile huwa unawalipa, maana wewe Tukusa ni ya kwako.
Atulipi.
Maliza kabisa.
Nilikuwa bado nataka niongee mpango alafu sasa mwana kaenda moja kwa moja.
Mambo yasiwe mengi.
Kumbe uwalipi.
Kwa sasa lakini.
Ah, kwa sasa.
Yani kwa sasa hivi bado tunafanya kama familia kwa sababu bado tujafika katika mazingira hayo.
Ah, okay.
Tujakaa kidogo.
Fika ile kupelekana mahakamani bado.
Nikipata pata
But it seems like baadaye itakuja kulipa kwa sababu
Kumuita Kibatala bado muda wake utafika.
Muda wake bado.
but it seems itakuja kulipa kwa sababu kuna watu naona wanaomba kuingia kwenye hizo Tukusa kama kina Rich na wengine.
Yeah.
Ya.
Mimi siombe, mimi nakuja babu.
Aliki tutamfikiria tukishambatiza. Unajua pia tunatakiwa kuwabatiza.
Kiapo nini?
Kweli utabaki kwenye misimamo au sio, au utatuchanganyia kidogo?
Kwani ukiniangalia mzee wangu ni kama kuna misingi siko nayo.
Au kuna namna ambavyo unatusikitisha kwenye upande wa hip hop.
Ipo.
Na kweli kuna watu wengine tukiachana sasa na Rich, kuna watu wengine ambao huwa wanaomba kushiriki kwenye Tukusa. Na ili mtu aingie kwenye Tukusa kuna vigezo kumbe.
Kigezo ni kwa sababu mpaka uwe unajua kuchana sana. Hicho ndo kigezo chenyewe.
All right.
Kwa hiyo watu ni wengi wanaomba, na tunachokiangalia sio kwamba kila mtu anayeomba atakuwepo kwenye Tukusa. Tunaangalia kwamba je, una kigezo chenyewe, na sio kama unajua, kama unachana lakini je, unajua kuchana sana? Unaweza kuwa unachana lakini unachana sana.
All right.
Kwa ni kwamba Tukusa ndo ikikutaka wewe utakuwepo, au wewe ukitaka Tukusa ndo utakuwepo?
Kwa hapana, mpaka sisi tukutake, sio wewe ukitaka.
Kwa Tukusa ikikutaka ndo utakuwepo.
Yaani kifupi ukihitajika utaitwa.
Sikuoni Rich humo.
Yeah, ukihitajika utaitwa.
Rich sikuoni humo. Mpaka Tukusa ikutake.
Vitu Tukusa familia. Kwa Mawenge ni moja ya brother ambaye nikipita sana kwenye hizi mitandao ya kijamii Instagram na kuona sana kwenye comment ambazo zinahusisha mambo ya siasa. We chama gani kwanza?
Mimi Mtanzania. Mimi Mtanzania, mtu ambaye na penda maslahi ya taifa. Sawa, sio ya chama chochote.
Ndio.
Kwa hiyo nikiona wewe wa chama gani una mlengo mzuri kwa taifa, niko na wewe. Nikiona wewe wa chama gani una mlengo mbovu kwa taifa, siko na wewe. Yaani hiyo mimi niko wazi, yes.
Ndio. Na nikiona comment zako nyingi niko naona zile mfano sijui Gwajima kafanya nini si
Au ndo anayekomentigi no reform huyo?
inawezekana. Wewe ni jamii hiyo.
Ulikuwa unaelekea kwenye nini pale?
Ndo wewe, ndo nyie mmefungua magrupu tunawaona.
Kwenye zile habari ambazo zinahusu labda mambo ya ukakasi ukakasi, labda fulani kafanya tukio gani ambalo watu wengi hawadondoshi comment pale. Nakuta Mawenge ukadondosha comment na amelike, sijui unaelewa.
Hapo amelike.
Kwa Mange kule na kuona sana mkubwa. Ni vitu unavyovipenda, vitu vya kashikashi ambavyo unaona kabisa hivi watu wengi hawavikimbilii au ni nini?
Mimi nikiona hili swala ni binafsi zaidi sijihusishi. Lakini nikiona hili swala lina mantiki najihusisha. Haijalishi aliyeongea nani.
Ndio.
Yes, kama lina mantiki.
Haijakusumbua kwa watu labda watu wako wakuona?
Sasa huyu atakayenisumbua yeye ndo msumbufu. Kwa sababu kwa nini unanisumbua yani? Kwa sababu gani? Yani mimi sitakiwi kuona kibaya na kizuri.
Ndio.
Wewe unatakiwa ndo unichagulie, wewe fanya hichi afu wewe acha hichi. Hapa mimi nitamuona yeye ndio ajabu zaidi.
Lakini kuna ma watchdog sasa hivi mmeambiwa kuweni makini.
Wapo, lakini nadhani wawe makini zaidi kwenye mambo ambayo wanaamini haya yanaharibu taifa.
Komentini komentini ovyo.
Kwa sababu wote tunapambania taifa letu.
For sure.
Yes, lakini hata wao wakiona hii na mantiki kwa taifa, wakaushe tu.
Bana.